Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 6 ya simulizi Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Katika sehemu iliyopita msikilizaji, nikiongelea sehemu ya 5, tulikuwa tumeishia pale ambapo mpango wa kutoroka kwa bwana Matayo Murumbi pamoja na Amari katika gereza la kuhifadhi magaidi nchini Israel ulikuwa umefanikiwa. Na mwisho wa siku kama amepelekwa mpaka katika kikundi cha huyo jamaa wa kuitwa Amari. Na baada ya Biba kumkabidhi Amari kwa kikundi chake pamoja na Matayo Murumbi, akamjulisha mtaalamu wa kuitwa Ephraim kwamba kazi imekamilika. Matayo na Amari tayari wameshakutana na wanamgambo wa Amari Nazari Brigades. Wamemchukua na wameondoka. Kazi nzuri sana Biba, sasa unaweza kurudi. Tumwombee tu Mungu aweze kufanikisha mpango wetu. Kwa nilivyomuona Amari ana wasiwasi wote na kuhusu Matayo? Hana wasiwasi wote. Furaha haielezeki. Safi sana, hii ni bahati nasibu ambayo tumecheza, tuendelee tukusubiri, akasema Ephraim. Tuliishia hapo msikilizaji, na katika sehemu hii ya 6 tunaendelea pale pale tulipokuwa tumeishia. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe mtunzi ni Patrick Sike, director ni msimuliaji Simulizi Mix wa Andaji. Unaipata bure kabisa pale ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Ndani ya Mix App unaipata kwa haraka zaidi. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 upate simulizi bila kusubiri. Twende pamoja kujua nini kiliendelea. Katika makazi ya Amari Nazari, sherehe kubwa ilikuwa inaendelea. Wafuasi wake walikuwa wakicheza ngoma na kufurahi. Msafara wa magari uliwasili na furaha ikazidi. Amari akashushwa garini na kuingizwa ndani, akasalimiana na mke wake na watoto. Abu kutana na familia yangu na watoto 9 na wake wawili, akasema Amari na kumtambulisha Matayo kwa wake zake na watoto. Huyo hapa anaitwa Abu Ahali Zarawi. Ni mwenzetu katika mapambano dhidi ya Israel na ndiye alifanikisha mimi kuweza kuwepo hapa leo. Ni mtu muhimu sana kwangu na nina deni kubwa sana kwake, akasema Amari na kuelezwa Matayo apewe chumba maalum katika makazi yake na ahudumiwe kwa kila kitu. Mke mdogo wa Amari akamchukua Matayo na kumpeleka katika chumba cha wageni muhimu katika jumba lile la Amari. Karibu ujisikie nyumbani, naitwa Nawari, ni mke mdogo wa Amari, akasema Nawari na kumtaka Matayo akaoge. Matayo Murumbi, karibu katika ulimwengu wa magaidi. Mpaka hapa naamini Amari ameniamini vya kutosha, kwani nimefanikiwa leo hii amewasili nyumbani kwake. Uhakika wa kumpata Biba Jawadi mkubwa sana, akaanza Matayo akiwa yuko bafuni akiwa anajitazama katika kioo. Natisha, I look like hell, akimaanisha anaonekana kama kuzimu. Hata Peniela mwenyewe akinitazama leo hii anaweza kunipotea kabisa. Tazama mwili wangu ulivyokuwa na makovu na vidonda kila mahali ese. Sijawahi kupitia kipindi kigumu katika maisha yangu kama katika kazi yangu ya ujasusi hadi sasa hivi ese. Nimeteseka mno, na kama nikifanikiwa kuweza kutoka salama katika sakata hili, sintajishughulisha tena na mambo kama haya. It's over. Nataka nitulie tu na familia yangu. Matayo alipokumbuka familia yake akajikuta akiwa anapandwa na hasira za ghafla. Peniela anaamini tayari kwamba nimekwisha fariki na ameamua kuendelea na maisha yake. Akaanzisha mahusiano na yule mtu wa Mossad. Ananiuma sana ise kwa mke wangu ninayempenda kuchezewa kiasi hiki ise. Mossad wanamtumia kwa ajili ya kuweza kutaka mimi niweze kufanya wanachokitaka. Siwezi kumlaumu sana kwani haya yote nimeyataka mimi mwenyewe. Lakini hapa kama nikifanikiwa kutoka salama na kumkuta yule jamaa anaendeleza mahusiano na Peniela, nitamnyonga kwa mikono yangu mwenyewe nimalize hasira zangu zote nilizo nazo. Akawaza Matayo na kuoga maji. Alipotoka alikuta kuna nguo zikiwa zimewekwa kitandani, akavaa alafu akametoka kitandani. Najaribu kuwaza ni vipi kama wakigundua kwamba mimi nimetumwa na Mossad, hakutakuwa na kingine zaidi ya kuuawa. Natakiwa kwa makini sana kuhakikisha kwamba sifanyi kosa hata dogo, kwani kosa dogo sana linaweza kuniletea matatizo makubwa sana. Mlango ukagongwa, akawa ameenda kufungua. Alikutana na Nawali akamkaribisha sehemu ya chakula ambapo alikuwepo Amari na watu wengine watano waliokuwa na ndevu nyingi sana. Wale jamaa walimwangalia Matayo kwa makini sana, akawasalimu halafu akaketi katika mkeka pamoja nao. Amari akamtambulisha Matayo kwa wale jamaa ambao ni viongozi wa juu kabisa wa kundi la Amari Nazari Brigade. Ndugu zangu viongozi wenzangu, huyu hapa anaitwa Abu Ali Zarawi, ni raia wa Kenya lakini mwenye asili ya Misri. Amekuwa akiendesha mapambano dhidi ya Waisraeli nchini Kenya na amefanikiwa kuweza kumuua mkuu wa Mossad Afrika Mashariki. Aliitwa, akasema Amari na kumtazama Matayo. Aliitwa Avi Abramson, akasema Matayo. Vile vile aliua watu wengine wawili wa Mossad hadi alipokuwa amekamatwa na kuletwa katika gereza ambalo nilikuwa nimefungwa mimi. Kwa bahati nzuri mimi na yeye tulielewana na kuwa marafiki, na yeye ndiye aliyenifanikishia mimi kuweza kuwepo hapa muda huu. Yeye ndiye alinisaidia hadi kuweza kunifikisha hapa. Nilipigwa risasi na kushindwa kutembea. Angeweza kuniacha na kuendelea kutoroka, lakini hakuniacha, alinibeba na kuhakikisha kwamba tunatoka wote gerezani. Ndugu zangu, huyu ni mgeni muhimu sana kwetu na tuna deni kubwa sana kwake.
Baada ya kutoka gerezani hatarejea tena nchini kwake, kwani tayari taarifa za kutoka kwake zitakuwa zimeshasambaa. Hivyo atabaki hapa, ataungana na sisi katika mapambano. Akasema Amari, na watu wale wakamkaribisha Matayo kwa furaha sana. Baada ya kupata chakula, Amari akaelekeza Matayo apelekwe akapumzike. Baada ya Matayo kuondoka, Amari akawa na kikao kizito na wasaidizi wake, wakampa kwa muktasari yale yote yaliyokuwa yamefanyika katika wakati yeye akiwa gerezani. Akawapongeza kwa kuendeleza mapambano hata wakati akiwa amefungwa. Baada ya maongezi marefu yaliyochukua saa 3, Habibu, msaidizi mkuu wa Amari, akasema, Amari, sote tunashukuru sana kwa kwamba umerejea salama kutoka gerezani, lakini kuna kitu ambacho kinanipa wasiwasi sana. Nini kinakupa wasiwasi? Huyu jamaa uliyekuja naye, unaweka gani kwamba kweli ni mpiganaji? Udhani kwamba anaweza kuwa ni pandikizo la Israeli wakiwa wanataka kutuchunguza na kupata taarifa zetu? Akauliza Habibu. Msiwe na wasiwasi ndugu zangu, Abu Zalawi ni mtu mzuri na si pandikizi. Haikuwa rahisi kwangu kuweza kumwamini, lakini baada ya kumchunguza nikamwamini ni mwenzetu. Ameteswa kwa miaka 3 na hata mngebahatika kuweza kumwona mgongo wake wote umejaa vidonda. Msiwe na shaka naye hata kidogo, akasema Amari. Amari, wewe ni kiongozi wetu na hata siku moja hatuwezi kabisa kukupinga kwa kila unachokisema, lakini binafsi bado nina mashaka sana na huyu mtu. Kama utakubaliana na mimi, kabla ya kumuingiza katika jeshi letu tumchunguze na kumjua kwamba ni nani na tumpime kwa kuweza kumpa jaribio kama kweli anaweza kuwa ni mwaminifu kwetu, akasema Habiba. Na ukimya ukatawala mle chumbani. Baada ya muda Amari akauliza, kwa nini mnakuwa na wasiwasi kuhusu huyu mtu? Kwa mambo aliyonifanyia hustahili hata kumchunguza, kwani ni mtu safi na hana tatizo. Huyu ni mwenzetu na anastahili heshima kubwa, akasema Amari akionekanika kukereka na maneno yale ya Habibu. Amari, utanisamehe kama maneno yale yalionyesha utovu wa nidhamu, lakini ni kanuni ya jeshi letu, kabla ya kumuingiza mtu yoyote lazima kwanza tumchunguze na tujiridhishe kama kweli ni mtu safi na anaweza akatufaa. Hata huyu pia lazima tumchunguze tujue kwamba ni nani na anatokea wapi. Naomba unipe ruhusa niweze kumchunguza huyu mtu, na kama nitakuta kuna chembe chembe za kasoro yoyote basi nitakupa taarifa. Sawa, hakuna tatizo, fanya hivyo, akasema Amari, na kikao kimeishia hapo, kwani hakuonesha kufurahishwa kabisa na kitendo kile cha kutaka kumchunguza Matayo. Habibu hakutaka kusubiri hadi asubuhi, akawachukua vijana wawili wakiwa na kifaa fulani hivi, wakaenda katika chumba cha Matayo, akagonga, akaamka na kufungua mlango, wakaingia ndani. Abu Zalawi, unajisikiaje? Akauliza Habibu. Najisikia maumivu ya sehemu ile mzima, akasema Matayo. Pole sana, mimi naitwa Habib, ni kamanda mkuu wa vikosi vyote vya Amari Nazari Brigades. Amari amenipa maelekezo ya kukujumuisha katika jeshi letu, hivyo basi kabla ya kukuingiza rasmi jeshini kuna mchakato ambao lazima upitie, akasema Habibu, na kuwapa ishara wale vijana aliokuwa nao wafanye ukaguzi. Kifaa kile alichokuwa nacho kikawashwa na kuanza kupitishwa katika mwili wa Matayo, lakini hawakukuta kuna kitu chochote kile ambacho Matayo alikuwa amepandikizwa mwilini ili kuweza kuwajulisha Mossad mahala alipo. Habibu akaagiza kwamba arudie tena, lakini hakuona chochote kile. Akaelekeza kwamba nguo zote alizokuwa amekuja nazo Matayo zichunguzwe, lakini hakukuwa na kifaa chochote kile. Uko safi sasa, tunaomba tuongozane, akasema Habibu, na Matayo akainuka akaongozana na wale jamaa. Ni jambo mambo kama haya yanaweza kutokea, na ndio maana nilikataa kabisa kufungua kifaa chochote kile cha kuwajulisha Mossad mahala nilipo. Kama ningelikuwa na kifaa kile, bisema mambo ingekuwa mengine kabisa, akawaza Matayo. Waliingia kwenye chumba kimoja kikubwa chenye mitambo na vifaa vingi vya mawasiliano. Watu hawa wameendelea sana ise. Ofisi hapa ni kubwa, utazani ofisi ya Mossad, akawaza Matayo, na kuingizwa katika chumba kidogo chenye meza na viti viwili. Akakaa mle, na baada ya muda akaingia kijana mmoja ambaye alikuwa amevaa kanzu ya rangi ya kijivu. Alikuwa amevaa miwani na hakuwa na ndevu nyingi kama wenzake. Mkononi alikuwa na faili ambalo akaliweka mezani. Abu na wenzake walikuwa wanafuatilia mahojiano yale ya Matayo na yule kijana kupitia runinga kubwa katika chumba kingine. Naitwa Mustafa, nimekuja hapa nataka kuchukua taarifa zako, hivyo naomba unipe taarifa za kweli ili tuweze kukufahamu na kuingiza katika mfumo wetu, akasema Mustafa. Nafurahi kufahamu Mustafa, natumai kwamba tutafanya kazi pamoja, akajibu Matayo kwa akiwa anatabasamu. Nataka kufahamu jina lako nani? Akauliza Mustafa. Naitwa Abu Ali Zalawi. Unaweza ukatupa historia yako kwa ufupi tu, umetokea wapi hadi ukafika hapa? Akauliza Mustafa. Kama nilivyokuwa nimesema, naitwa Abu Ali Zalawi, raia wa Kenya mwenye asili ya Misri. Babangu aliitwa Khalid Ali Zalawi, alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa kundi la Abu Hafsi Ali Masri Brigades. Babangu Khalid aliuawa na majeshi ya Israel, na hapo ndipo nilipokuwa nimeapa kuendeleza mapambano na Israel. Mamangu alitokea Kenya, hivyo haikuwa kazi kwangu mimi kuweza kupata uraia wa Kenya. Nikiwa nipo Kenya, nilimuua Avi Abramson, mkuu wa Mossad Afrika Mashariki, pamoja na majasusi wengine wawili. Ndipo nilikuwa tumeanza kutafutwa na serikali ya Israeli. Wakati Matayo akiwa anamuelezea Mustafa historia yake katika chumba kile walichokuwemo akina Habibu, vijana walikuwa na kasi ya aina yake, na mara alipokuwa ametaja jina lake wakalitafuta na sura na picha yake vikaonekanika runingani. Abu Zalawi alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanatafutwa sana na serikali ya Israeli. Alichokisema ndicho kilichoandikwa na Israeli, akawaza Habibu. Matayo aliulizwa maswali mengi kuhusu maisha yake na hadi namna alivyoweza kufanikisha kutoroka. Majibu yake yanaridhisha kabisa kwamba yanashawishi kuweza kumwamini, lakini bado nafsi yangu mimi inakuwa ni nzito kumwamini moja kwa moja. Lazima nimpe mtihani kesho, akawaza Habibu na kumrejesha Matayo chumbani kwake. Nashukuru Musa aliweza kufanya kama alivyoelekezwa. Taarifa zote nilizo hapa ziko mtandaoni na wamelizika mimi ni Abu Zalawi, lakini huyu jamaa Habibu huyu bado haoneshi kabisa kunikubali. Amesema tutaonana asubuhi. Sijui anataka afanye nini tena huyu. Akawaza Matayo na kujilaza kitandani, alikuwa amechoka sana. Saa 12 za asubuhi mlango wa chumba alimolala Matayo ukagongwa, akaingia Habibu. Abu, kumekucha, kazi inaanza. Sisi hatuna muda wa kupumzika hapa, akasema Habibu, na Matayo bila hata kunawa uso akatoka, wakaingia katika gari na kuondoka. Ulikuwa ni mwendo mrefu hadi ilipofika saa 4 za asubuhi wakasimamisha gari sehemu na Habibu akasema, Abu, wewe ni mtu shujaa sana. Tunakushukuru sana kwa kuweza kumuokoa mkuu wetu na kuamua kuungana na sisi katika mapambano dhidi ya Waisraeli. Jana ulieleza hasira ulizonazo kuhusu Israeli. Na uliapa kulipiza kisasi kwa kitendo cha kumuua baba yako. Kilomita chache kutoka hapa kuna soko kubwa la samaki na watu wengi kutoka upande wa Israeli huja kununua samaki. Ulinieleza kwamba umeteswa kwa miaka zaidi ya 3 gerezani. Ni wakati wa kulipa kisasi. Tunakwenda kuondoa maisha wa Israeli, akasema Habibu na kufungua sanduku ambalo lilikuwa liko nyuma, likaonekana bomu kubwa sana. Jesus Christ, akawaza Matayo baada ya kuliona bomu lile. Abu, nadhani kwamba mpaka hapa umekwisha fahamu ninachokimaanisha. Nimekuelewa Habibu, akasema Matayo huku akiwa anajitahidi sana kutokuonesha woga wote ule. Walikwenda hadi katika soko kubwa la samaki. Magari kadhaa yalikuwa yamejipanga yakiuza samaki wabichi. Gari walilopanda akina Matayo likapenya na kuingia katikati ya magari yale ya kuuza samaki. Abu, tumefika. Muda utakapowadia utabonyeza kitufe hiki hapa, bomu litalipuka na damu ya Waisraeli itamwagika. Wewe ni mpambanaji, nadhani kwamba unafahamu thamani ya hiki ambacho unachokwenda kukifanya. Nafahamu Habibu, akasema Matayo. Habibu akamfanyia dua, halafu akabonyeza saa ile iliyokuwa iko mbele, halafu akashuka akaufungua mlango. Matayo, dunia itakukumbuka kwa ushujaa huu wa leo na sote ambao tutakuta. Matayo, dunia itakukumbuka kwa ushujaa huu wa leo na sote tutakutana ahera, akasema Habibu na kushuka garini akamwacha Matayo. Nimenusurika mara nyingi kupoteza maisha hadi watu wananiambia kwamba nina maisha marefu kama paka. Lakini leo hii nadhani kwamba maisha yangu yamefika ukingoni. Hakuna namna ambayo nitakayoweza kupona hapa. Yaani bomu litalipuka na kuua watu wengi na mimi nikiwemo. Najuta kilichonileta huko aise. Bora hata kama ningebaki tu gerezani Israeli kuliko kuja kufa kigaidi huku nikiwa watu wengine wengi sana wasiokuwa na hatia. Akawaza Matayo huku uso wake ukiwa umeloa jasho, akatazama sekunde zilivyokuwa zinazidi kukimbia kwa kasi sana. Matayo Murumbi, leo nakufa kifo cha kijinga sana. Ile sifa yangu yote ya mtu shujaa, lakini leo hii inafutika na kufa kama gaidi. Nadhani muda huu uliobaki wa dakika 2 niutumie kwa maombi. Akawaza Matayo na kufumba macho. E Mungu, ni wewe pekee mwenye kuona hadi ndani ya mioyo yetu na kujua dhamira zetu. Nadhani kwamba unanitizama sasa hivi. Dhambi langu si kuwa watu wako wasiokuwa na hatia. Nimefika hapa kutokana na mapenzi makubwa nilionayo kwa nchi yangu, na lengo langu ni kuhakikisha kwamba ninapambana na magaidi hawa wasiokuwa na huruma hata chembe, lakini nimejikuta niko mikononi mwao na wakinilazimisha kujiua na mimi kuua wengine. Nimekosea mambo mengi sana, e Mungu wangu. Naomba unisamehe yale yote ambayo nilikukosea, makubwa na madogo. Mungu wangu, Musa aliondoa Israeli utumwani Misri, lakini hakuweza kabisa kufika nchi ya ahadi. Naomba baada yangu muinue mtu mwingine aweze kuendeleza hapa nilipokuwa nimefikia na kutokomeza kabisa ugaidi. Na kufa nikiwa na mapenzi makubwa sana na nchi yangu Tanzania. Na ndilo neno langu la mwisho ambalo nitalitamka, na kupenda Tanzania. Akafumba macho na kutazama saa, zilibaki sekunde 5. It is time. Akawaza na kutazama nje, alafu akatazama saa, sekunde zilibaki 3, 2, 1. Allah Akbar, akasema Matayo na kubonyeza kitufe alichokuwa ameelekezwa. Mpenzi msikilizaji, sikiliza, iko hivi. Usiache kufuatilia simulizi hii, tuko sehemu ya 6 msikilizaji. Na simulizi yetu inakwenda kwa jina la Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Maisha ya Melanie Chuma ni Telesia Muganza, unamkumbuka? Subiri atakavyoingia kuwa Melanie David kabla hajawa Melanie Chuma, na akiwa Melanie Chuma moto utawaka. Swali la kujiuliza, je, Matayo Mulumbi atapona katika mlipuko ambao anaenda kuutengeneza akiwa ndani ya gari? Ni shambulio la kujitoa muhanga ili msikilizaji. Ameambiwa kwamba akae na bomu na muda ukifika alilipue, na akilipua katika lile soko basi litaweza kuteketeza Waisraeli wengi sana. Lakini tuliambiwa kwamba eti ni kwamba anamjaribu uaminifu. Je, kweli majaribu yanakuwa hivi? Tunajaribiana au tunauana hapa? Basi kaka, kutulia msikilizaji, mambo bado ni mengi sana ya kuendelea kusikiliza na kujifunza kupitia simulizi tamu kweli kweli iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Mambo yaliendaje? Yalienda hivi msikilizaji, nisikilize. Dar es Salaam, Tanzania. Muziki uliofunguliwa kwa sauti ndogo ulisikika katika sebule kubwa nyumbani kwa Matayo Mulumbi, ambapo Austin na Gosugosu walikuwa kwa kimya na kila mmoja alionekana kuzama mawazoni. Life Goes On, wimbo wa mwanamuziki marehemu Tupac Shakur, ndio ulikuwa ukichezwa mle sebuleni. Huu ni wimbo ambao Austin January hupenda sana kuusikiliza, hasa pale anapokuwa na mawazo mengi. Alifuatisha mdundo kwa kichwa huku akiimba mashairi ya wimbo ule alioonekana kuufahamu vizuri sana. Gosugosu alikuwa amejilaza sofani na mbele yake kulikuwa kuna meza ndogo yenye chupa tatu za bia. Hakuwa akizungumza na kila mmoja sura yake ilionekanika kujawa na mawazo sana. Wimbo ulimalizika na Austin akaendelea kusikiliza nyimbo nyingine za marehemu Tupac. Aliinuka sofani na akaenda katika fridge akafungua na kuchukua chupa ya bia, akaenda kusimama dirishani akanywa funda moja na kuchungulia nje. Tayari kulianza kupambazuka. Milio ya ndege ilianza kusikika, akageuka na kumtazama Gosugosu ambaye naye alionekanika kuwa mbali sana kimawazo. Papa, kupambazuka, what are you going to do? Akimaanisha tena kufanya nini? Akauliza Austin. Gosugosu aliinuka akakaa na kuchukua chupa akanywa funda kubwa na kusema, hatuna cha kufanya. Umesikia alichokisema mkuu wa nchi kwamba tuachane kabisa na swala hili. Hatuwezi kupingana na kauli yake. We have to stop, akasema Gosugosu. Austin naye akanywa funda moja halafu akaenda kuketi sofani. Papa, unaka kweli unataka kukata tamaa? Kuna jambo ambalo linaloendelea hapa na tunapaswa kabisa kulifahamu, akasema Austin. Austin kaka, nadhani tunaheshimu mawazo ya rais. It's over. Tukiendelea kutaka kulazimisha jambo hili, tutaingia katika vita ambayo hatutashinda kabisa. Yule ni mkuu wa nchi na lazima tutie maelekezo yake. Amesema tuachane kabisa na hili swala, hakuna namna ambayo tunaweza kuendelea nalo, akasema Gosugosu. Unadhani Matayo angekuwepo angekubali swala hili liishie hapa? Akauliza Austin. Ilichukua muda kidogo kwa Gosugosu kujibu swali lile. We are not Matayo. Yule alikuwa ni mtu wa kipekee kabisa, hivyo basi hatuwezi kabisa kujifananisha naye. Austin, hakuna cha kunieleza kitakachonishawishi mimi kuendeleza na operation hii, akasema Gosugosu. Come on papa, kwa nini unakuwa hivyo eh? Ina kuingia akilini kwa rahisi kutaka tuache operation hii? Lazima kuna jambo hapa, sio bure, akasema Austin. Austin, kama nilivyosema, kuwe na jambo au kusiwe na jambo, mimi sihusiki tena. Kwa sasa hivi naendelea tuna maisha yangu ya kawaida, tunastaki tena kabisa kujihusisha na masuala haya. Tulikwisha jitoa kumsaidia rais katika mapambano haya, lakini ni yeye mwenyewe ambaye amekuja kutuzuia tusiendelee, hivyo basi hakuna haja ya kuendelea tena. Rudi kambini kwako, endelea na majukumu yako ya kawaida, akasema Gosugosu. I can't believe this. Akisema siamini haya, akasema Austin kwa sauti ndogo. Hakuamini kuyasikia maneno yale kutoka kwa Gosugosu. Austin, kapumzike kaka. Umepata likizo, hivyo nenda mahala ukapumzisha akili yako tu, aidha Zanzibar au sehemu nyingine yote mbali na hapo. Natamani Matayo Mulumbi angelikuwepo hapa ise. Asingeweza kabisa kukubali kuliachia jambo hili likaelea tu hewani. Akasema Austin na Gosugosu akainuka kwa hasira akagonga meza ambayo ilikuwa na chupa ya bia zikaanguka, akamfuata Austin na kumkunja shati. Usisubutu kuzungumza kuhusu Matayo wakati ni wewe ndiye uliyewacha polini. Usitaki kabisa kunipandisha hasira hapa. Please go. Akafoka Gosugosu kwamba tafadhali ondoka. Austin aligundua Gosugosu hakuwa akitania, tayari sura yake ilikuwa imekwisha kubadilika. Akachukua begi lake na kuondoka kimya kimya. Masaa 4 yaliyopita, makao makuu ya idara ya siri ya usalama wa ndani wa nchi. Juhudi kubwa zilikuwa zinafanywa na wataalamu wa usalama wa mtandao kudhibiti kirusi hatari kilichopandikizwa katika mfumo wa kompyuta wa idara ya siri ya usalama wa ndani ya nchi. Kwa saa 2 sasa juhudi ziliendelea bila mafanikio. Mkuu wa idara hiyo Tamari Ackson alikuwepo ofisini kwake kuhakikisha kama mambo yote yanakwenda vizuri. Iligundulika kwamba kirusi kile kiliingia katika mfumo kupitia akaunti ya Samson Mkuza ambaye hakuwa akipatikana hewani. Ilitumwa timu ya watu watatu kwenda kumfuatilia na kujua mahala alipo, lakini timu ile ilirudisha majibu kwamba Samson alijipiga risasi ya kichwa baada ya kugundua anataka kukamatwa. Huyu lazima atakuwa ni Agata.
Ninaapa kumtafuta kwa namna yoyote ile hadi apatikane. Nilimwamini sana na kumfanya aishi maisha mazuri ya kifahari, lakini ndiye aliyekuja kunisaliti mimi. Amenisikitisha sana. Huko aliko muda wake unaisa. Tamari akatolewa mwanzoni baada ya mlio fulani hivi kusikika katika simu yake ya mkononi. Akaitazama haraka haraka, kuna picha zilikuwa zimetumwa katika simu yake, akazifungua na kuzitazama. Kulikuwa kuna watu nyumbani kwake. Nani hao wamevamia nyumbani kwangu? Akauliza. Alihisi kiubadili kwa ndani. Alikuza picha zile zilizotumwa katika simu yake kutoka katika kamera ya siri iliyokuwa imefungwa nyumbani kwake, akaitazama vyema. Huyu mmoja namfahamu, ni Austin January. Ni mkuu wa kikosi cha jeshi cha operation maalum. Anatafuta nini nyumbani kwangu huyu? Akajiuliza akiendelea kushuhudia kupitia simu yake namna akina Austin walivyokuwa wanahangaika nyumbani kwake. Wanatafuta nini hao jamaa? Akajiuliza. Agata. Akasema kwa sauti ndogo iliyokuwa imejaa hasira. Lazima atakuwa anafanya kazi na Agata na ndiye aliyekuwa amewaelekeza nyumbani kwangu. Stupid. Akawaza na kutafuta namba za Rais akampigia. Halo Tamari, akasema Dr. Fabian Kerelo. Fabian, ninakutumia picha fulani hapa sasa hivi alafu nitakupa maelekezo. Akasema Tamari na kumtumia Rais picha zile za Austin na Gosugosu wakiwa wako nyumbani kwake wakihangaika kuingia ndani. Umewatambua watu? Akauliza Tamari na Dr. Fabian akababaika kujibu. Fabian, umewatambua watu? Akauliza Tamari. Ndio, ninafahamu mmoja hapo ni mkuu wa kikosi cha operation maalum. Akasema Dr. Fabian. Good. Nilizani kwamba ungekana humjui. Hawa watu wamevamia nyumbani kwangu na sio nilichokitafuta hapo ni nini. Nataka waondoke mara moja kabla hajawakuta mambo makubwa huko. Akasema Tamari na kukata simu. Austin wenzake wamekwenda kutafuta nini nyumbani kwa Tamari? Kama kuna kitu ambacho alikuwa anataka kwenda kukichunguza, kwa nini hakunijulisha kabla ya kuweza kujiamlia tu wenyewe kwenda tu kuvamia nyumbani kwa Tamari? Ni kweli mtu nimewatuma kazi, lakini walipaswa kabisa kunijulisha kama walikuwa wanakwenda kuvamia nyumbani kwa Tamari. Yule ni mtu mkubwa sana na hawakupaswa kabisa kuvamia nyumbani kwake kama mhalifu. Hii sijaipenda kabisa. Akawaza Dr. Fabian na kumpigia simu Austin. Austin na Gosugosu wakiwa wako tayari wameingia nyumbani kwa Tamari wakitafuta chumba cha kulala cha Tamari, mara simu ya Austin ikatetemeka. Akaitoa na kutazama mpigaji alikuwa ni Rais. Rais. Austin akashtuka, akaiacha simu ile ikiita na kukatika, ikaanza kuita tena, akaamua kuipokea. Mheshimiwa Rais, akasema Austin. Austin, ninafahamu mahala mlipo na naomba muondoke hapo haraka sana. Akasema Dr. Fabian kwa ukali sana. Mheshimiwa Austin, sasa hivi nataka muondoke hapo. Akafoka Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, kuna jambo la msingi sana ambalo tunalifuatilia na ndio maana tuko hapa. Umefahamu? Austin alikatishwa na Dr. Fabian. Austin, you have 3 minutes to go out of there. This is an order. Akasema Dr. Fabian. Austin akabaki amedua asijue hata nini la kufanya. Austin, come on, akasema Gosugosu baada ya kumuona Austin amesimama. Papa, we have to go. What? Gosugosu akashangaa. Tuondoke. Akasema Austin. Austin, acha masihara. Tulikuja hapa kufanya upekuzi kutafuta kile kitakachoweza kutusaidia kuweza kufahamu nani waliomuua Balozi Benjamin. Tutaondoka vipi kabla hatujafanya kazi iliyoleta? Akasema Gosugosu. It's an order from president. President? Ndio. Ametutaka tuondoke haraka sana eneo hili. Ametoa dakika 3. Akasema Austin. Rais amejua kama tuko hapa. Sijui amefahamu vipi, lakini tayari anafahamu kama tuko hapa na ametaka tuondoke haraka sana. Hajaonekanika kufurahishwa kabisa na ujio wetu hapa. Akasema Austin, kisha aligeuka na kuanza kuondoka. Austin akaita Gosugosu, lakini Austin hakugeuka, akaendeleza harakati zake za kutoka. Nyumbani ilikuwa kimya kabisa, hakukuwa na mtu yeyote yule. Gosugosu alisimama akiwa anamtizama Austin akiondoka, hakuwa na la kufanya, akapiga ngumi ukuta kwa hasira naye akaondoka. Walitoka nje ya lile jumba la Tamari wakaingia katika gari lao na kuondoka eneo lile. Austin, tafadhali hebu nipe jibu kwa nini rais ametutaka tuondoke pale wakati tunafuatilia jambo la muhimu sana. Amefahamu vipi tuko hapa? Akauliza Gosugosu. Nimemueleza kwamba tuko pale kwa sababu maalum. Kuna jambo ambalo tunalifuatilia la muhimu, lakini hakunielewa kabisa, akatutaka tuondoke haraka sana. Nashindwa kuelewa maamuzi haya ya rais. Kwa nini kumuuliza kama Tamari amedukua mawasiliano yake na anashirikiana na Balozi Benjamin? Akauliza Gosugosu. Tulipanga tumueleze jambo hili baada ya kuweza kuzipata zile rekodi, hata hivyo hakunipa nafasi ya kuweza kumueleza. Akasema Austin na ukimya ukapita. Rais ndiye aliyekuwa ametupa kazi hii tuweze kuifanya. Nashindwa kabisa kuelewa kwa nini basi amue tu kuzuia tusifanye uchunguzi wetu. Tamari ni mtu muhimu mno katika swala hili, akasema Gosugosu. Papa, hili jambo linanichanganya sana ujue. Kwanza namna rais alivyoweza kufahamu kuhusu uwepo wetu pale. Nani aliyemueleza kwamba tuko nyumbani kwa Tamari? Akauliza Austin. Austin, jambo hili haliwezi kabisa kuisha hivi hivi, lazima tu tumuulize rais tujue kwa nini alikuwa ametuzuia tusiendelee kumchunguza Tamari. Ikiwezekana tumueleze ukweli ili aturuhusu kuweza kutafuta kompyuta hiyo yenye rekodi zinazomhusu yeye. Akasema Gosugosu. Papa, Papa, sisi wote ni wanajeshi na tumefundishwa kutii amri za viongozi wetu. Rais ni kiongozi wetu na ametoa amri, hivyo lazima tuitekeleze bila kuhoji chochote kile. Austin, hii si operesheni ya kijeshi. Tumeweka maisha yetu hatarini kwa kukubali kufanya kazi ya rais. Kwa nini sasa yeye mwenyewe ndo aingilie na kutuzuia tusiendelee na kazi ambayo aliyotupa? Akauliza Gosogoso, na safari ikaendelea kimya kimya. Walifika katika makazi ya Gosogoso wakakaa sebuleni. Austin, mpigie rais, lazima atueleze kwa nini ametuzuia tusimchunguze Tamara. Wakati anatupa kazi ya kutupa masharti kwamba kuna watu ambao hatupaswi kabisa kuwagusa katika uchunguzi wetu. Hivyo basi tunahitaji kujua sababu za kutomchunguza Tamara ni nini. Akasema Gosogoso. Austin akafikiri kidogo na kuchukua simu akampigia Dr. Fabian. Simu iliita bila kupokelewa. Hapokee simu, akasema Austin. Call him again. Akasema Gosogoso, na Austin akampigia tena simu ikapokelewa. Austin, unasemaje? Akauliza Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, tayari tumekwisha sitisha lile zoezi letu la kama ulivyokuwa umetuelekeza na kuondoka mahala pale. Safi. Naomba msiendelee tena na hili zoezi hadi pale nitakapokuwa nimewapa maelekezo zaidi, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, akasema Austin kwa mshangao. Austin, kwa sasa hivi operation yenu itasimama hadi pale nitakapokuwa nimewaelekeza tena. Waambie vijana wako kila mmoja akaendelea na shughuli zake tu za kawaida hadi hapo nitakapokuwa nimewajulisha tena. Akasema Dr. Fabian na kukata simu. Austin akaitupa simu sofani kwa hasira sana. Anasemaje rais? Amesitisha tusiendelee chochote kile hadi hapo atakapokuwa ametupa maelekezo mengine. Akasema Austin na Gosogoso akatoa kicheko. Nashindwa kuelewa kinachoendelea hapa Austin. Hadi rais atuzuie tusiendelee na kazi aliyokuwa ametupatia. Akasema Gosogoso na kuinuka akaenda katika friji akachukua chupa tatu za bia akaziweka katika meza ndogo akakaa na kuanza kunywa. Upo msemo usemao kuvuja kwa pakacha ni nafuu ya mchukuzi. Pakacha letu limevuja, nafuu sana kwetu. Hatujui kwamba tumeepushwa na jambo gani huko mbeleni kama tungeweza kuendelea. Yawezekana baada ya Balozi Benjamin kuuawa, rais anadhani kwamba amekwisha, kumbe mambo ndio kwanza yameanza. Austin, mimi nimekubaliana na kutii agizo lake, nitakaa pembeni, lakini nakuomba usinitafute tena kunieleza eti kuna kazi ya rais, akasema Gosogoso huku akiendelea kukata bia. Toka kulipombazuka, Rais Dr. Fabian amekuwa akipokea simu kutoka kwa viongozi wa mataifa mbalimbali wakimpa pole kuhusiana na mashambulio lile lililokuwa limetokea katika hoteli ya Zimba na kusababisha vifo vya watu 63. Shambulio lile ilikuwa ni habari kubwa katika vyombo mbalimbali vya habari duniani. Wakati akipata kifungua kinywa, Dr. Fabian alikuwa anapitia magazeti ya hapa nchini ambayo nayo habari kuu ilikuwa ni shambulio lile kubwa sana, mauaji makubwa sana ya kikatili kweli kweli. Akasema Mile ni mke wa Dr. Fabian. Haijawahi kutokea nchini kwetu watu wengi sana kiasi hichi kuweza kuuawa kikatili namna hii. Wauaji hao lazima wasakwe kila kona na wapatikane, akasema Dr. Fabian kwa ukali. Balozi wa Umoja wa Ulaya alikuwepo mle ukumbini na ni mmoja kati ya watu ambao waliouawa. Unahisi mauaji yale yanahusiana na hiki kinachoendelea hivi sasa baina nchi yetu na nchi za Ulaya? Akauliza Mele. Siwezi kuhusisha moja kwa moja tukio hili na hiki ambacho kinachoendelea, japo naamini Umoja wa Ulaya wanatamani kwamba mauaji haya Japo naamini Umoja wa Ulaya wanatamani kwamba mauaji haya ni mpango wa serikali kulipiza kisasi kwa balozi wao kwa kuandika vibaya Tanzania. Akasema Fabian, ni kweli lazima watahisi hivyo kwa sababu Balozi Benjamin ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kuandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba Tanzania si mahala salama kutembelea. Picha itakayojengwa ni kwamba Tanzania wamemuua balozi huyu kufuatia ujumbe ule aliokuwa ameutuma katika akaunti yake ya Twitter. Kuna kazi kubwa hapa ya kuweza kuwatafuta waliomuua balozi huyu, kwa Tanzania inazidi kuchafuka tu. Watu waliouawa ni wengi sana na hii ina athari kwetu sana, kwani hivi sasa dunia nzima wanaamini Tanzania sio mahali salama tena. Lazima wauaji wapatikane haraka sana kwa namna yoyote ile. Lakini pamoja na tukio hilo, usiache kuendeleza mpango wa maandalizi ya mkutano mkubwa wa wake za marais duniani. Na kwa namna yoyote ile mkutano huo lazima ufanyike na utatusaidia sana kuweza kuthibitisha dunia kwamba Tanzania ni sehemu salama. Akasema Dr. Fabian, na baada tu ya kupata kifungua kinywa akaondoka kwenda kuanza majukumu yake ya siku. Dakika chache baadaye alifika ofisini kwake akataarifiwa kwamba rais wa Ufaransa alikuwa katika laini ya simu akitaka kuzungumza naye. Mambo yameanza. Huyu ndiye ambaye alikuwa akishirikiana na Bwana Benjamin katika kushinikiza uchunguzi ufanyike kuhusiana na kifo cha Laurent Muganza. Akawaza Dr. Fabian na kuelekea katika chumba cha mawasiliano na moja kwa moja, chumba cha mawasiliano moja kwa moja. Katika runinga alionekana rais wa Ufaransa Mr. Michael Weren. Akasema Dr. Fabian bila hata kupoteza wakati. Mheshimiwa Rais Dr. Fabian, pole sana kwa tukio baya la usiku wa jana.
Kwa niaba ya nchi yangu na kwa niaba ya Umoja wa Ulaya ninatoa salamu nyingi sana za pole kwa madhila yaliyokuwa yametokea, akasema Rais Michael. Kwa niaba ya wananchi wa Tanzania ninasema kwamba asante sana, akasema Dr. Fabian. Naweza kusema kwamba hili ni tukio baya zaidi kuwahi kutokea nchini Tanzania. Hili ni tukio la ugaidi. Kuna mtu yote ambaye amekamatwa hadi sasa hivi kuweza kuhusika katika mauaji hayo? Akauliza Rais Michael. Mheshimiwa Rais Michael, tayari vyombo vyetu vimekwisha anza kulichunguza jambo hili na tutatoa taarifa nani ambaye walikuwa wanahusika katika mauaji yale. Mheshimiwa Rais, balozi wa Umoja wa Ulaya na mke wake ni miongoni mwa watu waliouawa katika shambulio hilo. Na hili si tukio la kwanza kwa watu wanaohusiana na Umoja wa Ulaya kuuawa nchini Tanzania. Siku chache zilizopita aliuawa Laurent Muganza hapo hapo Dar es Salaam. Na jana kauawa tena balozi wa Umoja wa Ulaya. Sitaki kusema moja kwa moja kwamba yawezekana shambulio hilo la jana likawa limemlenga Balozi Benjamin, kwani sina ushahidi wa kutosha, lakini na kuomba kwa mara nyingine tena waruhusu wachunguzi wa Umoja wa Ulaya waje hapo wasaidie kuweza kuchunguza swala hili. Na kuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba wachunguzi hao hawatahusika na mambo mengine zaidi ya kusaidia katika uchunguzi, akasema Rais Michael. Mheshimiwa Rais, yalipotokea mauaji ya Rusi na Laurent Muganza, uliniomba jambo hilo, nilikataa kwani swala lile bado lilikuwa linachunguzwa na vyombo vya ndani. Katika swala hili pia hatutaruhusu wachunguzi wowote kutoka nje ya nchi, kwani litashughulikiwa na vyombo vyetu tu vya ndani, lakini pale tutakapokuwa tumehitaji msaada wa kutoka nje hatutasita kabisa kuomba. Kwa hiyo ninasema hapana kwa ombi lako, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, kinacho Tanzania kuendelea kukataa kuruhusu wachunguzi kutoka nje ya nchi kusaidia katika uchunguzi kuhusu mauaji haya kinatia shaka sana na kuwafanya watu wahisi yawezekana kuna mambo serikali ambayo haitaki yajulikanike, na ndio maana kumekuwa na ugumu mkubwa sana katika kuruhusu wachunguzi wa kimataifa. Hili ni doa kwa serikali yako, na kuliondoa doa hili ni kuruhusu timu ya wachunguzi iweze kuja kusaidia uchunguzi, akasema Rais Michael. Hatuna chochote cha kuweza kuficha Mheshimiwa Rais. Baada tu ya uchunguzi kukamilika, kila kitu kitawekwa wazi kabisa, na kama kuna jingine labda Mheshimiwa Rais, nina majukumu mengi sana pia ya kufanya, akasema Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, na kuomba utafakari swala hilo kwani athari zake zitakuwa ni kubwa sana kwa nchi yako, akasema Rais Michael. Jibu nililokuwa nimelitoa Mheshimiwa Rais halitabadilika. Hakuna mchunguzi wa kimataifa atakayeweza kuruhusiwa kuingia nchini. Asante sana kwa kupiga Mheshimiwa Rais, akasema Dr. Fabian na kuzima kamera. Akashusha pumzi, akatoka katika kile chumba na kurejea ofisini kwake, akaketi na kuvuta pumzi ndefu wakati akitafakari. Simu yake ya mkononi kaita, alikuwa ni Tamari. Habari yako Tamari? Nzuri kabisa. Habari yako Fabian? Nzuri. Unaendeleaje Tamari? Anaendelea vizuri. Nimekupigia kujulisha kwamba tumepata tatizo. Mfumo wetu wote wa kompyuta umeingiliwa na kirusi hatari sana, akasema Tamari. Mfumo umeingiliwa na kirusi? Akauliza Dr. Fabian. Ndio Fabian, mfumo wetu umeingiliwa na kirusi hatari, hivyo kila kitu hapa kimesimama. Nimekesha hapa na wataalamu wakijaribu kuweza kutafuta kila njia kuweza kudhibiti kirusi hicho. Lini limetokea hilo tatizo? Akauliza Dr. Fabian. Limeanza jana usiku. Imewezekana kushambuliwa na kirusi wakati mfumo wa kompyuta hapo na ulinzi wa hali ya juu sana? Akauliza Dr. Fabian. Kuna mmoja wa wafanyakazi wetu hapa anaitwa Agata ambaye tuligundua kwamba alikuwa anaiba siri za idara na hatujui alikuwa anazipeleka. Baada ya kujua kwamba tumemgundua, alitoweka na mpaka sasa hivi hapatikani. Tunaamini huyo ndiye aliyepandikiza kirusi katika mfumo wetu kwa kupitia katika akaunti ya mfanyakazi mwingine ambaye alikuwa karibu naye. Picha za kamera zinaonyesha kwamba kijana huyo aitwaye Samson alimaliza majukumu yake akaondoka, lakini baadaye akarejea tena na moja kwa moja akaelekea katika chumba cha seva. Tumefuatilia chanzo cha kirusi hicho tukagundua kwamba kilianzia katika akaunti yake na kilitumwa kutoka katika kompyuta ambayo mpaka sasa hivi bado hatujaweza kabisa kutambua ni ya nani na yuko wapi. Baada ya kugundua hilo, tulimtafuta Samson ili atuelekeze chanzo cha kirusi hicho cha kirusi kile, lakini alijipiga risasi na kujiua kabla watu wetu hawajamkamata. Tulibahatika kuweza kuipata simu yake na tulipoipekua tukagundua kwamba jana usiku aliwasiliana na Austin January, na muda waliowasiliana ndio muda ambao kirusi kilikuwa kimeingia katika mfumo wetu, akasema Tamara. Tunaamini Austin na Agata wanafanya kazi pamoja na Austin anafahamu mahali alipo Agata. Sifahamu nini sasa ambacho anakitafuta katika idara yetu au wamepata taarifa gani na Agata wakafikia kufanya kitendo hiki ambacho walichokifanya. Kama itoshi, walijaribu kuweza kuvamia nyumbani kwangu na kwa bahati nzuri nina mfumo wa ulinzi ambao uliweza kunitumia picha za uvamizi yao katika simu yangu. Ndipo nikawasiliana na wewe.
Ningeweza kufanya chochote kile kibaya watu wale waliokuwa wamevamia nyumbani kwangu, lakini tunamhitaji Austin. Tunahitaji kufahamu alipo Agata. Akasema Tamari, na Dr. Fabian akavuta pumzi ndefu. Tamari, kuna jambo ambalo nataka ulifahamu. Akasema na kunyamaza kidogo. Austin nilimtuma kazi maalum ya kuweza kuwatafuta wauaji wa Balozi Benjamin Hudson, na sasa nashangaa amefika. Austin nilimtuma kazi maalum ya kuweza kuwatafuta wauaji wa Balozi Benjamin Hudson. Sasa nashangaa amefikaje fikaje hadi katika idara yako na kuleta uharibifu mkubwa namna hiyo. Akasema Dr. Fabian, na Tamari akatoa kicheko kidogo. Fabian, toka lini ukaanza kuwatumia wanajeshi katika operation kama hizi wakati idara yangu ipo na ndio inayoshughulika na masuala kama haya? Ukiacha sisi kuna polisi na vyombo vingine, sasa kwa nini ukaviacha vyote hivyo na kuamua kumpa jukumu Austin January? Don't you trust us anymore? Hatufanyi kazi vizuri? Akauliza Tamari. Tamari, sio hivyo. Kuamua kumtumia Austin hakumaanishi kwamba eti nimepoteza imani na idara yako au idara nyingine, lakini nilikuwa na sababu zangu binafsi kufanya hivyo. Naomba usinielewe vibaya. Mmekuwa mkifanya kazi nzuri siku zote na nina imani kubwa na nyinyi, akasema Dr. Fabian. Fabian, sitaki kufahamu sababu zako za kuamua kumtumia Austin katika kuwatafuta wauaji wa Balozi Benjamin, lakini ninachokihitaji kwa sasa hivi ni kufahamu mahala alipo Agata, na anayefahamu mahala alipo ni Austin. Nahitaji kumpata Austin, ni mhoji na kufahamu alipo Agata, hivyo naomba msaada wako, akasema Tamari, na Dr. Fabian akawa kimya. Fabian, najua jambo hili limekushtua kidogo, lakini kumpata Austin ni lazima kwetu ili atuoneshe mahala alipo Agata na vile vile tujue ni siri zipi za idara ambazo amekuwa akipewa na Agata. Fabian, hawa watu wawili ni lazima watakuwa na mpango mkubwa sana wa kuweza kuhujumu idara yetu na lazima tuweze kuwadhibiti haraka sana, akasema Tamari. Dr. Fabian akavuta pumzi ndefu na kushindwa aseme nini. Fabian, say something, akasema Tamari. Tamari, nashindwa niseme nini kwani Austin ni mtu wangu wa muhimu sana na amekuwa akinisaidia katika shughuli zangu mbalimbali. Hivyo inaniwia ni ngumu sana kuweza kusaidia kumteka. Niache swala hilo, nitazungumza naye tu mimi mwenyewe na kumhoji alipo Agata, alafu nitakujulisha, akasema Dr. Fabian. Fabian, you don't understand. Huyu mtu amekuwa akishirikiana na Agata mfanyakazi wetu humu kuiba siri za idara na sielewi kwa madhumuni yapi. Huyu mtu ni hatari, lazima kuna mahala tu anazipeleka siri hizo ambazo nyingi zinahusiana na usalama wa nchi. Hivyo hata ukizungumza naye hata kueleza chochote kile. Tusaidie sisi tumpate, tutamfungua tu kwa mateso, akasema Tamari. Picha Austin ikazunguka katika kichwa cha Dr. Fabian alafu akasema, Tamari, hapana. Siwezi kuruhusu Austin akafanyiwa chochote kabla sijamhoji kujua kwa nini alikuwa amefanya hivyo alivyofanya na kwa nini alikuwa anashirikiana na Agata, akasema Dr. Fabian. Fabian, unanifanya niamini kwamba yawezekana wewe ndiye uliyekuwa umemtuma Austin afanye haya aliyofanya, akasema Tamari. Mimi nilimpa kazi nyingine kabisa ambayo haihusiani na idara yako. Kama kuna taarifa yoyote ambayo nataka katika idara yako, ningeweza kuagiza niletewe, hivyo basi siwezi kumtuma mtu aibe siri za idara, akasema Dr. Fabian. Kama kumtuma, alikuwa anatafuta nini nyumbani kwangu? You sent him to spy on me? Akamwonyesha nilimtuma nichunguze? Tamari akauliza. I didn't send him to spy on you. Kwa nini nifanye hivyo? Akauliza Dr. Fabian. Kama hukumtuma, kwa nini sasa unamkingia kifua? Nina uhakika mkubwa sana huyu jamaa kuna kitu ambacho anakifanya katika idara yetu. Nina uhakika mkubwa kwamba ananichunguza. Kwa nini hutaki nijue kinachoendelea? Akauliza Tamari. Tamari, nina mambo mengi ya kufanya siku ya leo, hivyo naomba tulimalize hili swala. Sitaki Austin aguswe. Nitazungumza naye mimi mwenyewe na atanieleza kile anachokitafuta katika idara yako, akasema Dr. Fabian. Fabian, sasa unanifanya niamini kwamba unamtumia Austin kuweza kunichunguza. Umeniuzi sana na sasa naomba unisikilize vyema. Utake usitake, nitamchukua Austin, nitamhoji, nifahamu kile anachokitafuta katika idara yetu. Nijue sababu ya kwenda kuvamia nyumbani kwangu na vile vile nijue mahali alipo Agata. Please don't try to stop me, akasema Tamari. Kauli ile ya Tamari ikaonyesha kumchukiza Dr. Fabian. Tamari, nakuonya usinijaribu. Mimi sio mtu wa kunijaribu. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akasema Dr. Fabian, na simu ikakatwa. Huyu mwanamke mshenzi sana, anataka kunipanda kichwani na kunitawala, si ndio? Nimempa cheo kikubwa na sasa hivi anataka kukitumia vibaya. Nitamuondoa haraka sana asifanye mchezo na mimi. Akithubutu kumgusa Austin nitammaliza, akawaza Dr. Fabian, na mara akasikia mlio wa ujumbe mfupi katika simu. Akafungua na ukuta ni ujumbe kutoka kwa Tamari. Ilikuwa ni video fupi. Dr. Fabian alipoitazama video ile akahisi jasho likiwa linamtoka usoni, na muda huo simu yake ikaita, akapokea. Tamari, what is the meaning of this? Akauliza Dr. Fabian kwa ukali. Nimekutumia kukumbusha tu kwamba wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mimi nina nguvu zaidi yako, ninaweza kukuondoa katika nafasi yako ulionayo. Hivyo unapaswa kuniheshimu sana na kunisikiliza kila nitakachokuwa nakitaka, si ndio?
Tusifike huko. I need Austin. Akionyesha kama anamtaka Austin. Akasema Tamari, na Dr. Fabian alihisi joto, akalegeza tai yake na kushusha pumzi. Unataka nifanye nini? Akauliza. Mpigie simu mwambie saa 2 usiku leo aende Dinos Hotel ambako kuna mtu utamtuma ampelekee taarifa fulani za siri. Akishafika pale sitajua namna ya kuweza kumchukua. Akasema Tamari. Sawa, nitafanya hivyo. Akasema Dr. Fabian. Thank you, Mr. President. I'm reminding you don't try to warn. Thank you, Mr. President. I'm reminding you don't try to warn him or let him escape. Akimaanisha kwamba asante Mheshimiwa Rais, na kukumbusha tu usijaribu kumuonya wala kumfanya akimbie. Akasema Tamari. Tamari, this will be the last warning to you. Stop blackmailing me. Please destroy this video. Sitakuonya tena kuhusu jambo hili. Akamwambia Tamari, hii ni mara ya mwisho na kuonya, acha kunizunguka. Haribu hii video. Sitakuonya tena kuhusu jambo hili. Akafoka Dr. Fabian na simu ikakatwa. Dr. Fabian alihisi kuchanganyikiwa, akaendelea kuzunguka mle ofisini akitoka pembe moja hadi nyingine. Nilifanya makosa makubwa sana kumweka Tamari katika ile nafasi na tayari amekwisha nibana kwenye kona kwa kuwa anajua anayo ile video. Akawaza Dr. Fabian na kugonganisha mikono kwa hasira sana. Austin ni mtu muhimu sana kwangu wakati huu. Ni yeye ndiye aliyefanikisha mauaji ya Lucy Muganza na ni mtu ambaye nimemchagua kumwamini na kumtumia katika operesheni mbalimbali za siri. Kwa nini nimtoe kafara mtu muhimu kama huyu? Kuna nini ambacho kinaendelea pale akavamia nyumbani kwa Tamari? Kuna swali la kujiuliza pia, nini kilimpelekea Austin kwenda nyumbani kwa Tamari? Ni kweli anashirikiana na mmoja kati ya wafanyakazi wa NSA kuiba siri za idara? Kama ni kweli, kwa madhumuni gani? Nilifanya makosa makubwa sana kukubali agizo la Tamari la kuweza kuondoa Austin na wenzake nyumbani kwa Tamari. Walikuwa wamevamia bila kuweza kumhoji kujua kinachoendelea. Akawaza Dr. Fabian na kuegemea meza. Naanza kuamini inawezekana ni kweli Austin anashirikiana na huyo Agata, mfanyakazi wa SNSA, kuiba siri za idara, na kuna taarifa ambayo alikuwa amekwenda kuitafuta pale nyumbani kwa Tamari. Kwa nini lakini Austin afanye hivi? Kama kuna taarifa ambayo alikuwa anahitaji kutoka SNSA, angenieleza ili niweze kumsaidia kuipata kuliko hata kushirikiana na mmoja kati ya wafanyakazi kuiba siri, kitu ambacho ni kibaya sana. Naanza kuwa na wasiwasi, yawezekana hata mauaji yale ya jana Austin anahusika, kwa sababu ni yeye ndiye ambaye alikuwa amebeba majukumu ya kuweza kumfuatilia Balozi Benjamin, na kuna uwezekano kwamba alikuwa amesuka mpango wa kuweza kumuua Balozi Benjamin kimya kimya. Akawaza Dr. Fabian. Naanza kuiona pointi ya msingi ya Tamari. Kuna mambo mengi sana ambayo hatuyajui kuhusu Austin, anapaswa kuweza kuhojiwa aeleze kila kitu. Mambo kama ndio ambayo yananifanya mimi niwe muoga kuweza kuamini watu. Kila unayemwamini anakuwa na kasoro zake. Tayari nilikuwa nimekwisha anza kumwamini Austin, lakini kwa kitendo hiki cha kuanza kuiba siri za idara nyeti za usalama wa ndani wa nchi inaonyesha wazi kabisa kwamba hapaswi kabisa kuaminiwa. Akaendelea kuwaza Dr. Fabian, akashika simu yake akakumbuka video ile aliyotumiwa na Tamari. Akaifuta haraka haraka na kushusha pumzi, akaegemea kiti. Mpaka lini Tamari ataendelea kunilazimisha tu nifanye kila kitu anachokitaka kwa sababu ya video hii? Hapo mwanzo nilichukulia rahisi, lakini kwa sasa hivi naona kabisa hili jambo linaanza kuwa kubwa na ameanza kuvuka mipaka yake. Anataka nitawale na nimtimizie kila anachokihitaji hata ambacho hakiwezekani. Natakiwa haraka sana kuweza kutafuta namna ya kuweza kumdhibiti, kwani bila kufanya hivyo ataniletea matatizo makubwa sana huko tuendako, kwani anaweza akanitaka hata niachie ngazi. Ningeweza kumuondoa but oh my god, I can't. Akawaza Dr. Fabian, na baada ya muda akachukua simu na kumpigia Austin. Mheshimiwa Rais, akasema Austin baada ya kupokea simu. Austin, na shughuli nyingi sana leo, sintaweza kuonana na wewe, ila kuna jambo la muhimu sana ambalo nilikuwa nataka nikuoneshe, lakini nitamtuma tu mtu wangu. Fika Dinos Hoteli saa 2 za usiku, utakutana naye pale na atakupa hizo nyaraka. Ukishazipitia utanipa mrejesho. Sawa Mheshimiwa Rais. Asante sana Austin. Mheshimiwa Austin alitaka kusema kitu lakini tayari simu ilikuwa imekishakatwa. I have no choice Austin. I'm sorry. Akasema Dr. Fabian baada ya kukata simu. Gosugosu, sauti laini ya mwanamke ilimshtua Gosugosu kutoka katika usingizi mzito. Alifumbua macho na kujikuta kama amelala sofani. Mezani kulikuwa kuna chupa kadhaa za bia. Akafikicha macho yake akainuka na kukaa. Agata, akasema. Mrudi saa ngapi kutoka kwa Tamari? Akauliza Agata. Ah, asante kwa kuniamsha. Nahisi kichwa kizito sana. I need to take a bath. Akamwambia nahitaji kuoga. Akasema Gosugosu na kuchukua bastola yake akaelekea chumbani kwake akajimwagia maji baridi. Nimelala usingizi mzito sana, alafu mbaya zaidi ni kwamba niliweka bastola mezani. Hii ni hatari sana. Angeweza kuingia mtu mbaya hapa na kunimaliza kabisa, akawaza Gosugosu. Lakini usingizi umesababishwa na bia ambazo nilizokuwa nimekunywa jana. Si kawaida yangu kabisa kulala namna hii aise. Akaendelea kuwaza. Sitaki kushiriki tena kazi yote ile.
Atakuwa ameniomba Austin. Jana rais ametufanyia kitu kibaya sana na mpaka sasa hivi bado sifahamu ni kwa nini alikuwa amefanya kitu kama kile. Kwa nini hakutuacha tuweze tukaendeleza zoezi letu na badala yake akatuamuru kwamba tuondoke haraka sana nyumbani kwa Tamari? Tulikokuwa tumefuata jambo la muhimu tena kwa faida yake mwenyewe. Anyway, I'm done. Sitaki tena kushiriki katika operation yote ya serikali. Toka wakati wa Mathayo mambo kama haya yalikuwa yanatokeaga sana. Viongozi ndani ya serikali hawaeleweki na hawaaminiki kabisa. Naweka nukta katika mambo haya na nataka kujikita zaidi katika kusimamisha biashara za Mathayo. Akawaza Gosugosu na kuitazama picha kubwa ya Mathayo ukutani. What happened to you, Mathayo Malumbi? Are you really dead? If not, where are you, brother? Akamaanisha kwamba nini kilikutokea Mathayo Malumbi? Umekufa? Kama hapana basi uko wapi kaka? Akajiuliza Gosugosu na mlango wake ukagongwa, akafungua. Alikuwa ni mtumishi wake wa ndani aliyemjulisha kwamba kifungua kinywa tayari. Kabla ya kwenda katika chumba cha chakula, Gosugosu akaenda katika chumba cha wageni walikolala kina Agata. Mlango ukafunguliwa, akatoka Agata. Gosugosu, akasema Agata, watoto wanaendeleaje? Akauliza. Bado hapo katika mshtuko, bado anaogopa, akajibu Agata. Ni kweli ilikuwa ni tukio baya sana. Itachukua muda tukio lile kuweza kuwatoka kichwani mwao. Akasema Gosugosu, it's a breakfast time. Akasema Gosugosu kama ni muda wa chakula cha asubuhi. Sina hakika kama eti watakubali kutoka humo chumbani. Bado waoga sana. It's okay. Mtumishi atawaandalia kifungua kinywa humo chumbani. Akasema Gosugosu na kuelekea katika chumba cha chakula kupata kifungua kinywa. Lazima nitafute namna ya kuweza kuwasaidia Agata na familia yake waweze kuwa salama. Na uhakika mkubwa kwamba lazima Tamari na idara yake wataendekeza nguvu zao zote nyingi sana kumsaka na kuhakikisha kwamba anapatikana. Akawaza akiwa mezani. Alipomaliza akaenda tena katika chumba cha Agata akagonga mlango na kumtaka Agata wazungumze. Wakaelekea katika bwawa kubwa la kuogelea. Usiwe na hofu Agata, hapo uko sehemu salama kabisa na nitahakikisha kwamba wewe na familia yako mnakuwa mko salama. Naomba uniamini. Asante na shukuru. Kwa sababu endelea kukaa hapa kwangu hadi pale tutakapokuwa tumepata sehemu salama zaidi ambapo mtaishi kwa amani bila tabughudha. Kitu chochote ambacho utakuwa unakihitaji basi usite kabisa kunijulisha. Nashukuru sana Gosugosu, kwanza kwa kutuokoa jana na pili kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama. Bila wewe hivi sasa mimi na familia yangu tungeshauawa tayari. Na shukuru vile vile kwa huduma nzuri sana ambayo tunapatiwa hapa. Ukiacha mshtuko ambao bado watoto wanao, lakini tunajihisi kwamba tuko nyumbani. Akasema Agata huku akitabasamu. Msiwe na hofu, jisikie mtu nyumbani. Jumba hili ni kubwa sana na mko huru kabisa kuzunguka sehemu mbalimbali. Kuna bustani nzuri za sehemu za michezo ya watoto. Unaweza ukawatoa ndani pale ukawaleta hata hapa kuja kupumzika, akasema Gosugosu. Ujieleza kuhusu jana, mlifanikiwa kupata chochote kile nyumbani kwa Tamari? Akauliza Agata. It was complicated. Complicated how? Akauliza Agata. Tulifanikiwa kuingia nyumbani kwa Tamari na wakati tulikuwa tunaelekea katika chumba chake cha kulala, Austin akapigiwa simu na rais. Akamtaka tuondoke haraka sana mara pale. Rais? Akauliza Agata. Ndio, rais alipiga simu na kutaka tuachane kabisa na zile na tuondoke haraka sana mara pale. Kwa nini akafanya vile? Si yeye ambaye alikuwa amewapa kazi, kwa nini sasa basi awazuie msitekeleze kazi ambayo alikuwa amewapa? Akauliza Agata akionyesha mshangao mkubwa. Hilo ndio swali ambalo hata sisi wenyewe tumekuwa tukijiuliza. Imetokea nini hadi rais akafanya maamuzi kama hayo? Tulikwenda pale kwa nia kuweza kumsaidia yeye mwenyewe ili rekodi ile ya mawasiliano yake zisiweze kuwafikia wabaya wake, lakini Gosugosu akashindwa kabisa kuendelea, akainamisha kichwa. Alifahamuje kama mko pale? Akauliza Agata. Agata, sisi hatufahamu chochote kile. Anyway, naomba tuache kabisa na swala hilo kwani hata sisi wenyewe tumeamua kuachana nalo. Kwa vile alitupa kazi ambaye ni rais ameamua kutuingilia katika kazi aliyokuwa ametupa, hatuna haja kuweza kuendelea na hili jambo. Kipaumbele changu kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wewe na familia yako tu mnakuwa salama. Akasema Gosugosu na ukimya ukatanda mahala pale. Baada ya kama dakika 5 hivi Agata akasema, Gosugosu, hampaswi kuliacha jambo hili hewani. Rais yupo katika hatari kubwa sana. Zile rekodi kama zikitoka katika kompyuta ya Tamari, basi rais atakuwa katika hatari kubwa sana. Je, mlijaribu kuweza kumueleza jambo hilo na hatari inayomkabili? Akauliza Agata. Hapana, hatukumueleza bado. Tutaka tuipate kwanza hiyo kompyuta ya Tamari tuhakikishe kwamba tunazo hizo rekodi na ndipo tumueleze rais kilichokuwa kinaendelea. That is a mistake. Rais anapaswa kuambiwa nini kinaendelea. Inawezekana hajui kama kuna bomu ambalo linalokaribia kumlipukia, akasema Agata. Agata, tuachane kabisa na hayo mambo. Wanasiasa wa aina yake ambao ni vigogeo, dawa yao ni kuacha tu wafe na misalaba yao. Hakuna haja ya kuweza kupoteza muda na kuhatarisha maisha kumsaidia mtu ambaye haoni thamani ya msaada wetu. Let him be, ilo bomu likimlipukia atajua tu mwenyewe huko, akasema Gosugosu. Ukimya ukapita tena, alafu Agata akasema, Gosugosu, nafahamu mmeshafanya mengi sana kwangu, lakini kuna msaada ambao ninauhitaji. Sema, unahitaji nini Agata? Nahitaji kuzungumza na Samson. I'm sorry Agata, hutaki kuzungumza na mtu yeyote kwa sasa hivi.
Watu wako wanaweza kufuatilia simu na kujua kama mahala ulipo. Nalifahamu hilo na ndio maana nataka tuwasiliane naye mbali kidogo na hapa, ili hata kama wakiweza kunifuatilia wasigundue kwamba niko hapa. Nakuomba sana Gosugosu, nisaidie kwa hilo. Akasema Agata. Sauti yako ina ushawishi mkubwa sana, hakuna anayeweza kusema hapana. Jiandae twende tu ukawasiliane naye huyo mtu wako. Akasema Gosugosu, na Agata akainuka akaelekea chumbani kwake kujiandaa. Gosugosu akabaki kwenye kiti akiwa anamtizama. Mtoto ameumbwa Kiafrika haswa. Sura yake nzuri ya upole, sauti yake tamu laini, macho yake malegevu. Da, aise. Naona taratibu kabisa anaanza kuingia katika ubongo wangu. Akawaza Gosugosu huku akiwa anatabasamu, na akainuka na kuelekea chumbani kwake akachukua bastora. Agata alivaa suruali ya jinsi rangi ya bluu na shati jeusi kichwani, akavaa kofia na miwani mikubwa mieusi ili isiwe rahisi kuweza kutambulika. Wakaingia garini na kuondoka. Do you mind if I ask? Akauliza Gosugosu kwamba vipi nikikuuliza? Uliza chochote kile Gosugosu. Mumewe yuko wapi? Akauliza. Alikwisha fariki kwa ajali. Alifariki wakati mwanangu akiwa na mwaka mmoja. Pole sana. Nini kilifuata baada ya hapo? Unamaanisha nini? Agata kauliza. Uliolewa tena au bado uko peke yako? Sikutaka kuolewa tena kwani uwezo wa kuweza kumtunza mwanangu nao, hivyo sikuona sababu ya kuweza kutafuta mwanaume mwingine. Akasema Agata na Gosugosu akatoa kicheko. Nini kimekufurahisha? Akauliza Agata. Wanawake mnanifurahishaga sana ise. Hukutaka kuolewa kwa vile uwezo wa kumsomesha mwanao nao, lakini kama usingelikuwa nao ungeolewa. Why you always thinking of? Akanyamaza. Say it, akasema Agata. Tuachane na hilo jambo, akasema Gosugosu. Sema tu we always thinking of money. I didn't mean that, but isn't that true? Akimaanisha sikumaanisha kama unawaza kuhusu pesa, lakini hilo sio la kweli, akasema Gosugosu. Unawaza nini hadi ukauliza hivyo? Agata kauliza. Zama hizi pesa na mali vinapewa kipaumbele sana katika mahusiano kuliko upendo alionao mtu, na hii iko sana kwa upande wa wanawake. Wengi wanamkubali mtu kutokana na uwezo wake tu wa kifedha bila hata kujali kama mtu huyo ana mapenzi ya kweli kwake au hapana. Nazungumza kitu ambacho nina uzoefu nacho. Hapo kabla sikuwa hivi jinsi nilivyo, sikuwa na fedha wala mali. I was nobody. Ilikuwa ni kazi ngumu sana mimi kumtongoza mwanamke na akanikubali kutokana na hali yangu ya wakati huo. Lakini kwa sasa hivi baada tu ya kuwa mtu, ninauona usumbufu mwingi sana kutoka kwa wanawake. They call me handsome baby na majina yote ya kimahaba. Wengine kwa sura hii wananiambia eti nimefanana P Diddy. Kweli kabisa yani. Ya wanawake, Mungu anawaona. Akasema Gosugosu na wote wakaangua kicheko. Mkeo yuko wapi? Akauliza Agata. Sina mke. Kwa nini mtu mwenye mafanikio makubwa kama haya usiwe na mke mpaka leo? Utarukaruka hadi lini? Au unasubiri mpaka ufungue shirika la ndege ndipo uamue kuwa na familia? Akauliza Agata. Ngoja nikueleze ukweli Agata, mali unazoziona hapa na jumba lile kubwa na magari si yangu yale. Mimi ni msimamizi tu. Mali hapa ina mwenyewe, hivyo usione kama eti nimefanikiwa hivi. Akasema Gosugosu na sura ya Agata ikaonesha mshangao kidogo. Nimeona nikwambie ukweli tu mapema ujue, kwani wanaume wengi hawapendi kabisa kusema ukweli. Sipendi kumdanganya malaika kama wewe kwamba eti mali hizi ni zangu. Mimi ni msimamizi tu, yupo mwenyewe. Akasema Gosugosu na Agata kacheka. Nimekuwa malaika tena? Hujioni katika kioo jinsi ulivyo Agata? Mungu amekupendelea na kukupa ile sura ya kimalaika. Wanawake wachache sana ambao waliojaliwa uzuri wa nia yako. Akasema Gosugosu na Agata katabasamu. Una maneno mengi sana Gosugosu. By the way, what is your real name? Akauliza Agata. Jina langu mimi ni hilo hilo Gosugosu. Sina jina jingine. Una nafasi ya Kikongo, umewahi kuishi kule? Ndio, mimi asili yangu ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kwa sasa hivi ni Mtanzania. Nafurahi sana kuwa Mtanzania, akasema Gosugosu. Walifika katikati ya jiji, Gosugosu akaegesha gari katika mgahawa fulani hivi, wakashuka na kuingia ndani, wakaagiza supu. Agata kaiwasha simu yake na kumpigia Samson. Katika idara ya asili ya usalama wa ndani wa nchi, simu ya Samson ilikuwa imewekwa katika kifaa maalum, na mara ilipokuwa imeita jina la Agata lilipokuwa limeonekana Lucas ambaye alikuwa amekabidhiwa jukumu la kuifuatilia simu ile, haraka haraka akainua simu na kumpigia Tamari, akamjulisha kwamba Agata anapiga. Haraka haraka Tamari akatoka ofisini kwake na kumfuata Lucas katika meza yake. Umefuatilia kujua kwamba anapiga kutokea wapi? Akauliza Tamari. Lucas akabonyeza kompyuta yake, ishara ya ramani ikatokea katika runinga kubwa. Yuko mtaa wa Ali Mzawa. Good job. Alex, chukua kikosi cha watu watano, mumfuate Agata haraka sana. Yuko mtaa wa Ali Mzawa. Tutakuwa tunawapa maelekezo kila mahali atakapokuwa anaenda. Akasema Tamari. Nitakupata Agata. Hutaweza kunikimbia. Huna sehemu ya kujificha kahaba wewe. Nchi yote ninaiona katika kiganja changu mimi. Nitakapokutia mikononi nitakuonesha raha ya usaliti.
Akawaza Tamari na kurejea ofisini kwake. Agata alipiga simu mara ya kwanza lakini haikupokelewa. Akapiga mara ya pili lakini haikupokelewa. Samson huwaga ana kifaa cha kupokea simu sikioni na haijawahi kabisa kutokea hata mara moja. Nikapiga simu mara mbili bila kupokelewa. Akasema Agata na kuizima simu yake na kuchomoa betri. Tuondoke hapa haraka sana. Lazima watakuwa wanaifuatilia simu yangu na watajua kwamba niko hapa. Akasema Agata. Gosugosu akamrushia mhudumu noti mbili za shilingi 10,000 10,000 kulipia supu ile ambayo ilikuwa imekwisha letwa mezani, wakaondoka. Tunaelekea wapi? Akauliza Gosugosu. Nataka twende nyumbani kwake tukajue kama ana tatizo lolote lile. Na sasa inawezekana kwamba wakawa wameshagundua kwamba kirusi kile nilichokipandikiza katika mfumo wao kilipitia katika akaunti yake. Kama wakiligundua hilo basi nitakuwa nimemweka katika wakati mgumu sana. Akasema Agata na kumwelekeza Gosugosu anakoishi Samson. Iliwachukua zaidi ya dakika 50 kuwasili katika mtaa anakoishi Samson. Mara tu alipokuwa amekaribia katika nyumba ya Samson, walikutana na umati mkubwa wa watu na magari ya polisi. Nini kimetokea pale? Ni karibu sana na nyumbani kwa Samson, akasema Agata kwa uoga sana. Gosugosu akaegesha gari pembeni. Stay in the car, ninakwenda kuangalia nini kimetokea, akasema Gosugosu na kushuka garini akaenda kuungana na umati ule mkubwa wa watu. Kuna nini hapa? Akamuuliza kijana mmoja ambaye alikuwa karibu yake. Kuna kijana mmoja ambaye amejipiga risasi asubuhi ya leo. Unamfahamu jina huyo mtu? Ndio, namfahamu kwa sura, lakini nimesikia watu wanaomfahamu vyema wakimuita Samson. Wanadai kwamba ni nini sababu ya kujipiga risasi kwake? Akauliza Gosugosu. Hakuna anayefahamu hadi sasa hivi chanzo cha kuweza kujipiga risasi, lakini wengine wanadai kwamba ni sababu za kimapenzi tu, ila hakuna mwenye uhakika, akajibu yule kijana. Gosugosu hakutaka kuendelea kupoteza muda, akarejea garini. He's dead. Samson is dead. Amejiua kwa kujipiga risasi leo asubuhi, akasema Gosugosu. Agata kainama na kuangua kilio. Gosugosu akawasha gari wakaondoka. Agata, usije tafadhali, huu ni wakati wa kuwa imara sana. Mambo ndio kwanza yameanza, akasema Gosugosu. Samson asingeweza kujiua na hakuwa na sababu ya kuweza kujiua, lazima tu atakuwa amegundua kile ambacho nilichokuwa nimekifanya kupitia akaunti yake. Na ili kujiepusha matatizo akaamua kujiua. Moyo unaniuma sana. Ni mimi ambaye nimemsababishia kifo chake, akasema Agata akiendelea kulia. Agata, usilie tafadhali kwa kile ambacho tulichokifanya. I did that to protect the president, but akasema kwamba alifanya hivyo kumlinda rais, lakini Agata kanyamaza na kufuta machozi. Inauma kwa juhudi zote hizi za kuweza kumsaidia rais, lakini yeye ndiye ambaye amekuwa yuko mstari wa mbele kuturudisha nyuma. Gosugosu, please help me to get out of the country. Kama nikiendelea kukaa hapa Tanzania, mimi na familia yangu tutauawa tu. Hakuna mara ndani ya Tanzania ambako tutaweza kujificha na kuamini kwamba tuko salama, akasema Agata. Agata, usihofu, nitakulinda na utakuwa salama. Gosugosu, you don't know these people, they are so powerful. Wana uwezo wa kufika kote kule, akasema Agata. Naomba uniamini tafadhali, nitakulinda kama nilivyokuahidi, akasema Gosugosu, na mara ukaingia ujumbe katika simu yake. Mwendo wa gari ulikuwa taratibu sana kutokana na foleni. Akafungua ujumbe ule akausoma. Tukutane sasa hivi Msanzi Hoteli, kuna jambo la muhimu sana Austin. Ndivyo ulivyosomeka ujumbe ule. Austin kwa nini ameamua kutumia namba nyingine kunitumia ujumbe? Kwa nini hajatumia namba yake ya kawaida? Akajiuliza Gosugosu na kuamua kumpigia kupitia namba ile ambayo alikuwa ametumia ujumbe. Hello, akasema Gosugosu. Papa, najua umeshangaa, lakini hiyo ni namba yangu nyingine ambayo huwaga naitumia kwa dharura. Naomba tafadhali tukutane mahala nilipokuelekeza, akasema Austin. Kuna nini Austin? Akauliza Gosugosu. Naam, kuna nini? Tutajua katika sehemu ijayo msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu tamu kweli kweli, siri ya maisha na kifo cha Melanie Chuma. Agata anachokiongea ni kweli au ukute yeye ndo msaliti alafu yuko na kina Gosugosu? Ukute taarifa alikuwa anaziuza yeye na wala sio Tamari. Lakini Tamari mwenyewe anaonekana mbabe na mwenye mambo ya kishakunako kweli kweli, kwa sababu anamamlisha mpaka rais. Au kweli Tamari anafanya yale mambo? Kama ni kweli au ni uongo, tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji. Itakuwa ni sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi siri ya maisha na kifo cha Melanie Chuma. Tukutane katika sehemu ijayo.